Ukashindwa kwenye kura za maoni, leo unapata hasira, unakimbia upinzani. CCM oye! Hata huko tutakimbia ukipigwa, hata huko ukipigwa utakwenda wapi? Tena CCM tutaweka utaratibu mzuri wa kushauri chama chetu. Ukitoka upumzike kidogo, unatoka leo alafu unarudi. Wewe umekwenda hukushinda, mimi nimeshinda mwaka 2020 kwa kura nyingi, na baadaye vikao vikatenda haki yake ya vikao, na nikawa mstamilifu miaka 5, sikutoka kwenye chama wala nini, sio nimekuwa mbunge, mgombea wa ubunge, si ndio? Na si nimekuwa mneki. Inna Allahu masabirin, lazima tuwe na subira. Kama huna subira, ndugu yangu, utapotea. Alafu unashangaa unatoka hivi unakwenda, angalia nguvu. Si kesho kutwa hapa anakuja rais wetu Daktari Samia atakuja Kibaha vijijini, anakuja kumnadi mgombea ubunge na madiwani. Sasa ndugu zangu, leo ni raha, mgombea wa ubunge unanadiwa na rais, mgombea wa diwani unanadiwa na nani? Na rais. Sasa unakwenda kule, unakwenda sehemu nyingine, si sehemu gani, alafu unakwenda kule unajua na mganga si wa kienyeji, si nani, hata sijui. CCM oye! Katibu mwenyekiti amesema vizuri sana, tuwe na subira, tubaki kwenye chama chetu. Mchezo wa CCM na chama chetu wa siasa si ndio humu ndani? Tutulie. Kama huna utulivu utapata shida. Mimi nawashangaa sana vijana, tutulie. CCM ni bahari kubwa, ni bahari kubwa. Tuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi takriban milioni 13 na pointi. Tunashindwaje? Tunashindwaje? Kazi yetu kwenda kufanya kazi, tuhamasishe watu waweze kufanya kazi nzuri. Nataka niwaambie, Chama cha Mapinduzi kina mwongozo mzuri sana. Tuna ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka